Rushwa ni adui wa haki. Eneo hili sitalisema sana kwa kuwa ni sehemu ya mada zitakazowasilishwa na watoa mada ama wataalamu katika mkutano huu maalum. Hata hivyo, kwa ufupi kabisa nawakumbusha kusimamia wageni na hasa wawekezaji wasinyanyaswe bila sababu za msingi. Ninawataka muondokane na utoaji wa PI notice zenye utata kwa maslahi binafsi bila kuzingatia athari ambazo nchi inazipata. Napenda nirudie, ninawataka muondokane na utoaji wa PI notice zenye utata kwa maslahi binafsi bila kuzingatia athari ambazo nchi inazipata. Yapo malalamiko kwamba kuna wageni wanaingia nchini na kuwekeza kwa ubia na Watanzania. Biashara inapoendelea kushamiri, Watanzania huwazunguka wageni na kuwatengenezea mazingira ya kuwafukuza ili wapate fursa ya kumiliki hizo biashara, na hapo ndipo jeshi la uhamiaji hutumika. Aidha, baadhi ya maafisa hutumia au kusingizia idara yetu ya usalama wa taifa kuhusika na utoaji wa PI notice. Napenda nirudie. Aidha, baadhi ya maafisa hutumia au kusingizia idara yetu ya usalama wa taifa kuhusika na utoaji wa PI notice na hivyo kuipa taswira mbaya idara yetu ya usalama wa taifa. Acheni hayo mambo kwa kuwa yanatuchafua kama taifa letu. Napenda nirudie, acheni hayo mambo kwa kuwa yanatuchafua kama taifa letu. Mheshimiwa Rais anatafuta wawekezaji kwa nguvu, tena usiku na mchana, na kuhakikishia usalama wao na biashara zao, lakini baadhi ya watumishi wa umma badala ya kusaidia jitihada hizi, wao wanatumika kuwafukuza kwa dhuluma. Wageni hawa wakishafukuzwa na wameacha uwekezaji wao hapa nchini, ambao wanadhulumiwa huko waliko, wanatusema vibaya, na kwa uzoefu huo wageni wengine hawawezi kuja. Tujitathmini, tuzingatie sheria, kanuni, taratibu na miongozo yetu kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Napenda nirudie, tujitathmini, tuzingatie sheria, kanuni, taratibu na miongozo yetu kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Nawasihi sana msaidie Mheshimiwa Rais wetu kutimiza ahadi na ndoto zake kwa Watanzania ambazo amezitoa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na ahadi zake nyingine mbalimbali ambazo amekuwa akiwaahidi Watanzania na kuzitekeleza. Tano, sote tunatambua kuwa serikali inaendeshwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Aidha, zipo kanuni na taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa kufanikisha utekelezaji wa sheria hizo. Niwakumbushe tena, kila mnapotekeleza majukumu yenu mkiwa maofisini au katika shughuli za operesheni na doria, sheria, kanuni na taratibu ndio mwongozo wa namna ya kutekeleza majukumu hayo. Msijifanyie mnajua kila kitu. Pitieni sheria hizo mara kwa mara na muache kufanya kazi kwa mazoea. Wakumbusheni wasaidizi wenu na kuwaelekezeni kuzingatia sheria na kanuni na taratibu hizo kwa maslahi ya taifa na usalama wao. Serikali hii ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipo macho saa 24, siku 365 na robo, wiki 52, nyakati za mwanga na giza, miezi 12 katika mwaka, kuhakikisha kuwa maslahi ya Watanzania yanalindwa. Napenda nirudie, serikali hii ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipo macho saa 24, Siku 365 na robo, wiki 52, nyakati za mwanga na giza, miezi 12 katika mwaka, kuhakikisha kuwa maslahi ya Watanzania yanalindwa. Atakayetaka kuendelea kufanya kazi kwa mazoea aendelee, ila ajiandae pia kwa matokeo asiyoyazoea. Kamishna Jenerali, endelea kuchukua hatua kwa wote wanaokwenda kinyume na sheria, na sisi wizarani tutaendelea kusimamia maamuzi yako na kuchukua hatua kwa wakubwa wasiotimiza majukumu yao kikamilifu. Halo halo. Halo. Ndugu zangu washiriki, mwisho napenda kutumia fursa hii kuwapongezeni maafisa wa uhamiaji kote nchini kwa huduma bora mnazotoa kwa wananchi, hasa katika kipindi hiki ambacho tunahama kutoka mfumo wa pasipoti za zamani zinazosomwa kwa mashine, yaani machine readable passports, na kuhamia mfumo wa pasipoti za kielektroniki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya uhamiaji inaendelea kusisitiza swala la maadili ya kazi, nidhamu, utii, kukemea rushwa, kusisitiza maafisa na maaskari wake kufuata taratibu na kanuni za kufanya kazi na kufanya doria na misako. Hivyo ni imani yangu kubwa viongozi wataendelea kuwakumbusha watumishi kuzingatia maelekezo mbalimbali ya kazi yanayotolewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto zinazoikabili jeshi letu, yapo pia mafanikio yaliyofikiwa kama vile utoaji wa pasipoti za kielektroniki, visa na vibali vya ukaazi vya kielektroniki, na sasa tunaelekea katika uzinduzi wa e-border management system, udhibiti wa mipaka kwa kutumia huduma za kielektroniki, ambavyo vinaongeza udhibiti wa usalama mipakani na kuongeza pia mapato yanayotokana na maduhuli. Aidha, mafanikio tumeyapata, pasipoti ya Tanzania iliweza kutunukiwa tuzo ya pasipoti bora katika ukanda wa Ulaya, Mashariki ya Kati na Afrika nzima. Jeshi inazingatia katika tume, jeshi pia imeweza kuingizwa katika tume ya pamoja ya polisi na magereza. Pamoja na hayo, tunapenda pia kuchukua fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwapandisha vyeo makamishna wa uhamiaji wawili, naibu kamishna wa uhamiaji mmoja, makamishna wasaidizi waandamizi wa uhamiaji 7, pamoja na maboresho mbalimbali ya kisheria, kimuundo na utoaji wa huduma zinazoendelea katika chombo chetu cha uhamiaji kwa njia za kielektroniki.